Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa jinsi ya kubomoa misingi iliyoshikilia marango ya fursa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 34. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kwa hapo tunaona rango la uaguzi. Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu wao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na kisha kupata amri hii, aliwatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu. Kufungwa miguu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Wakati ninatafakari kwa habari ya kuingia kwenye lango la mwezi wa tatu, Bwana akanifundisha somo hili. Bwana akasema, katika kila nchi, katika kila eneo kuna misingi yake ya kiroho na kuna misingi yake ya kiuchumi. Katika nchi ama eneo ambalo mwanadamu anaishi, kuna misingi yake ya kiroho na misingi yake ya kiuchumi. Misingi hiyo Ndiyo inayoamua mfumo wa maisha. Misingi hiyo ndiyo inayoamua mfumo wa maisha ya watu wa nchi ama eneo husika kimarango. Kwa hiyo msingi ni lango linaloamua watu waliojenga juu ya msingi huo waishije, waweje kiroho, waweje kiuchumi. Lakini siku moja tumesoma Matendo ya Mitume 16, wakati wanahubiri Injili, kwa walishughulika sana na mambo ya uaguzi na mambo ya usomaji wa nyota na mambo ya utabiri wa kipepo. Kwa watu wa mji huu walitegemea haya mapepo kutengeneza faida ya kiuchumi. Kwa hiyo mapepo ya uaguzi lilikuwa ni lango kwa watu wa Thiatira kutengeneza fedha. Anasema mstari ule wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Twende 16, Matendo 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kwa huyu dada kijakazi, yeye alitumiwa, ndani mwake kuna pepo linakaa ambalo linasababisha wale wanaolitegemea waweze kutengeneza faida za kiuchumi. Haikuwa shida kwa Paulo, haikuwa shida kwa Sila wakati wanahubiri Injili bila kugusa huyo pepo, haikuwa shida. Kwa baada ya kusoma hapa nikatafakari, nikaelewa, na Bwana akalifundisha akasema huu ndio uliokuwa msingi kwa watu walioingia ndani ya mji ule kufanya biashara, walipigwa kupitia pepo. Wasoma nyota, wasoma viganja, watengeneza chuma ulete, walikuwa ndani. Kwa ukiangalia kwa ndani. Jambo la pili ambalo Bwana amenifundisha nikufundishe wewe, anasema wazi wazi, ama neno liko wazi wazi, linaamua kwamba misingi ya kiroho na kiuchumi ndiyo inayoamua hali za watu kifursa. Misingi ya eneo kiroho na kiuchumi ndiyo inayoamua maisha ya watu wa eneo husika ama nchi husika kifursa. Ndani ya mji huu walikuwepo wasomi, walikuwepo wafanyabiashara, lakini walitegemea pepo la uaguzi kutengeneza maisha yao. Jambo la tatu, misingi ya eneo ndiyo inayotawala, ndiyo yenye maamuzi juu ya watu wa eneo husika kimarango na kifursa. Huyu pepo wa uaguzi alipoondolewa, bwana zake wakapoteza faida. Hawakuibiwa hela, waliibiwa pepo. Kwa pepo alipokemewa akaondoka, bwana zake, Biblia inasema mstari wa 19, Matendo ya Mitume 16, basi bwana zake walipoona tumaini la faida yao. Tumaini haliwezi kuwepo bila kuwepo na imani. Imani inazaa tumaini. Tumaini maana yake trust. Imani maana yake faith.
Kinachotangulia ni imani. Kwa hawa watu walikuwa na imani juu ya pepo la uaguzi. Kwa watu hawa walitegemea pepo. Biblia inasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, maana yake tumaini limeondoka, hakuna faida tena. Ukipoteza tumaini, umepoteza faida. Ukiwa na imani kwa Mungu yoyote, ukapoteza tumaini juu ya Mungu huyo, huna faida tena. Tunamwamini Yesu na tunamtumainia Yesu kwamba kwake yote yanawezekana. Kwa hawa tumaini lao, tumaini la faida, tumaini la faida. Walitumaini kutengeneza faida, walitumaini kutengeneza faida. Na wewe mwezi wa tatu uwe na matumaini ya kutengeneza faida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katikati ya watu wenye miungu, na wewe katengeneze faida kama Paulo na Sila walivyotengeneza faida kiroho. Biblia inasema tumaini la faida yao. Usisome Biblia haraka haraka. Nasi tunapoomba mwezi huu wa tatu, tunalo tumaini letu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya kazi zetu. Tunayo matumaini. Tumaini letu ni kwa Bwana. Nasema tumaini letu ni kwa Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Kwa hatuingii mwezi wa tatu kizobazoba. Tunaingia mwezi wa tatu tukiwa na matumaini kwamba mwezi wa tatu ni mwezi wa kutengeneza faida, ni mwezi wa kuketishwa kwenye viti vya kifalme, ni mwezi wa kuinuliwa kwetu, ni mwezi wa kupona, ni mwezi wa furaha kwenye malango yetu. Tumaini lako ni nini mwezi wa tatu? Jiulize swali. Na wewe usiishi Tanzania bila matumaini. Tutafanya biashara kwa sababu tunayo matumaini katika Yesu. Tutahubiri Injili kwa sababu tuna matumaini katika Yesu. Tutajenga, tutalima, tutafuga kwa sababu tuna matumaini katika Bwana atajirishaye. Tumaini lao likapotea. Kwa lugha nyingine, kuna watu wamepoteza matumaini, na leo Mungu akurejeshee matumaini yako. Ukipoteza tumaini, imani yako ni bure. Imani, Waebrania 11:1, ni kuwa na uhakika, ni kuwa na matumaini, ni bayana ya mambo yatarajiwayo, unayatumainia. Wakati watu wanasema haiwezekani, kwako inawezekana, kwa sababu ndani mwako unalo tumaini. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Watu hawa wakapoteza tumaini la faida. Tena hili linaitwa tumaini la faida. Na mimi nataka usiwe na tumaini la hasara, kuwa na tumaini la faida kwenye ndoa yako, kwenye kilimo chako, kwenye elimu za watoto wako. Kuwa na tumaini la faida, sio la hasara. Kuna watu wanafanya kazi hawana tumaini la faida. Hata ukimuuliza unafanya shughuli gani, anakuambia nimejishikiza tu. Maana yake yeye ni kishikio, amewashikia wengine, nimejishikiza tu. Mwaka huu sio mwaka wa kujishikiza. Huu ni mwaka wa kukamata faida yako, faida yako. Umeitwa kwa jina la Bwana, unayaweza mambo yote. Shikilia kwa jina la Yesu, kamatia kwa jina la Yesu. Oh my God, sema amina yenye nguvu. Nimejishikiza tu wapi? Kwa Yesu tunayaweza yote, hatujishikizi. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Na mhubiri Mungu wa faida. Narudia tena, na mhubiri Mungu wa faida. Na leo natangaza kwenye ibada hii, waliopoteza faida, faida zenu zitarudi, ziwe za kiroho, ziwe za kiuchumi, ziwe ni za kiafya. Faida yako leo inarudi na change inaenda kubaki. Sema amina yenye nguvu. Uliyepoteza faida, faida inarudi. Uliyepoteza tumaini, tumaini lirudi. Umejishikiza sasa, wakati wa kujishikiza umeondoka. Huu ni wakati wako wa kukaa barabara kwenye nyumba ya Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Pokea kwa uweza na nguvu. Sema amina. Hawa watu walipoona, waligundua mgodi umeondoka. Bwana asifiwe. Kwa lugha ya kawaida, walikuwa na maduka, walikuwa na migodi, walikuwa na viwanda. Lakini pepo lilipoondoka hawakuangalia bidhaa. Pepo lilipoondoka hawakuangalia dhahabu walionayo. Walichoshughulika nacho, nani amewasababishia wakawa na dhahabu, wakawa na maduka, wakawa na nyumba, wakawa na magari. Huyu alipoondoka wakasema twafa. Paulo hakuchukua gari la mtu, kachukua Mungu provider. Na jioni ya leo namleta Mungu provider aje kwako. Mungu mpaji awe ndiye Mungu wako. Kamata provider wako, kamata Mungu mpaji akupe sasa. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu, nikupaye nguvu, nikupaye nguvu. Oh, naongea peke yangu. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata, za kupata, za kupata, za kupata, za kupata utajiri ulionao, heshima ulionayo, kibali ulichonacho, ndoa ulionayo, huwezi kupata bila nguvu. Leo pokea nguvu. Ukiwa na nguvu, ukiwa na mwenye nguvu, faida yako ipo. Hata watu wakisema wewe ni hasara, wewe ni faida. Naomba uelewe vizuri. Paulo hakuchukua gari la mtu, hakuchukua hela ya mtu. Kwa unapoingia ndani ya mji, Kariakoo, Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke, Ilala, Kigamboni, Mwanza, Arusha, Moshi huko kwenu wapi huko Mbeya, Kagera nyumbani kwetu kule. Unapoingia ushughulike na majengo, shughulika na Mungu aliyewapa majengo. Popote unapokuta kuna maendeleo, jua kuna Mungu wa maendeleo. Eza ni Mungu mkubwa ama Mungu mdogo. Kienda Injili ya Luka sura ya 4, Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nakupa vyote. Alimuonyesha miliki zote za ulimwengu, akamuonyesha majumba, akamuonyesha magari, akamuonyesha kila kitu ambacho mwanadamu anakitamani. Akamwambia viko kwenye uwezo wangu, nami umpa yeye ninayependa kumpa, sharti anisujudie. Yesu akamwambia, wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Adamu alipoipoteza Eden, ukisoma Biblia vizuri, Adamu ndiye aliyefukuzwa. Kasome Mwanzo sura ya 3. Adamu akafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Hatuoni shetani anafukuzwa, ila alilaaniwa kwenye bustani humo. Kumiliki ya kumiliki ikaondoka kwa mwanadamu, kwa sababu kapoteza nguvu, akaikamata muovu. Ndio maana unamuona shetani anatokea kwa Bwana Yesu. Adamu wa pili anamwambia Adamu wa kwanza, alinisujudia nikampa vyote, na we mwanangu sujudia. Yesu akakataa. Yesu akakataa. Yesu akakataa. Na sisi leo tunakataa. Nasema na sisi tunakataa. Ila tunachoenda kufanya leo, tunamshughulikia, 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 tunamshughulikia aliyetunyang'anya faida zetu kiroho na kiuchumi. Na kuwekea somo uelewe. Kwa unapoenda eneo lolote, shughulika na msingi, shughulika na Mungu wa eneo, ndipo utaweza. Mithali 3:19, Biblia inasema Mungu aliweka misingi ya nchi ili wanadamu wajenge juu yake. Mithali 3:19. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa misingi ya nchi aliweka Mungu. Adam alipoteza msingi. Kwa Bwana ameweka misingi ya nchi ili mimi na wewe tujenge juu yake. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa wewe uliyepewa, usipoteze ulichopewa, kikamate ulichopewa. Hata kama umenyang'anya leo, hata kama umenyang'anywa leo, tukirudishe. Ndicho unachokifundisha. Baada ya hapo, Biblia inasema wakawakamata Paulo na Sila, wamebomoa msingi. Kwa nini Paulo na Sila walitupwa gerezani? Ni kwa sababu walibomoa misingi ya mji wa Thiatira. Dar es Salaam ina misingi yake, Dodoma ina misingi yake, Mwanza ina misingi yake, Kagera ina misingi yake, Morogoro ina misingi yake, Arusha ina misingi yake, Kilimanjaro ina misingi yake, Singida ina misingi yake. Kila eneo ndani ya nchi lina misingi yake. Ukiharibu, wale walioijenga na wanaoitumainia watakushughulikia. Kwa mahali hapa tunaona pepo likaondolewa, Paulo na Sila wakakamatwa, Paulo na Sila wakapigwa, Paulo na Sila wakafungwa gerezani. Kumfunga Paulo na Sila, walikuwa wanafunga msingi wa Paulo na Sila. Wakikufunga wewe, wanafunga na ulichokibeba. Wakikuzuia wewe, wanamzuia uliyembeba. Wakamfunga Paulo na Sila, wakidhani Paulo na Sila wana nguvu ya kutoa pepo bila waliyembeba. Kuna watu wanafikiria watakuzuia wewe, watakufisha wewe kwa sababu wanakuona wewe. Leo nataka nitangaze, uliyembeba atajitetea. Mpe nafasi. Bwana anasema Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, mimi ndimi mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kumbe kuna kupita kwenye jaribu, kwenye mitihani, kwenye misukasuko, kwenye mashimo uliochimbiwa na watu, utapita. Ukikataa kupita kwenye jaribu, Mungu anayefungua mlango wa kutokea kwenye jaribu hutamuona kwako. Anayefungua mlango wa kutokea kwenye majaribu, Mungu anayefungua mlango wa kutokea kwenye majaribu anapatikana ndani ya jaribu. Mungu mwenye kufungua mlango wa kutokea kwenye jaribu anapatikana, anaishi ndani ya jaribu. Ukikataa kuingia ndani ya jaribu, huyo Mungu anayefungua mlango wa kutokea utamuona milele. Mungu anayefungua mlango wa kutokea Abeba msalaba. Nijaribu. Anajaribu kuomba, anamwambia Mungu, jaribu hili liniepuke, lakini si kama nitakavyo. Mungu akamwambia, mimi ni mchungaji wako. Mimi ndimi mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Yesu akatiwa nguvu. Anaubeba msalaba, ni jaribu. Watu wanamdhihaki, watu wanamtemea mate, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Anakwenda mpaka Kalvari ili afungue mlango wa kutokea kwa njia ya sadaka ambayo ni damu yake mwenyewe. Bila damu hakuna ondoleo. Kwa damu ya Yesu tumeondolewa kwenye laana. Kwa damu ya Yesu tumeondolewa kwenye magonjwa. Aliye na magonjwa, mlango wake wa kutokea uko msalabani. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wa kutokea. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wa kutajirishwa. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wako wa mbinguni. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wa kutoka mautini kwenda uzimani. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wa kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Ukiukataa msalaba, umekataa mlango wa kutoka duniani kwenda mbinguni. Kwa msalaba ni jaribu. Yesu anasema kila anayetaka kunifuata sharti abebe msalaba. Kwa kila mmoja unao msalaba. Na jioni ya leo beba msalaba wako, tukutane pale msalabani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuna watu hawataki kujaribiwa. Hawataki kabisa. Jaribu likija, utasikia Mungu, kwa nini umeniruhusu? Kwa nini Mungu? Mungu umeniacha Eloi Eloi. Omba Eloi Eloi. Kimya. Maadamu umekubali kuokoka, lazima upite msalabani. Paulo na Sila wakapigwa, Mungu alikuwepo. Pona wewe unayepigwa kwenye ndoa yako, Mungu bado yupo, atakusaidia kwa mume wako mpigaji, ataokoka. Mungu yupo, nijaribu. Paulo na Sila wakapigwa, Mungu anaendelea kuitwa Mungu. Wanaingia gerezani, wamekanyagwa kisawasawa. Ilipofika saa 8, saa 9, Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Wanaamka kuifungua siku yao kimarango, bila kuangalia nani kawafungia, bila kuangalia nani kaweka gerezani. Wao wanachojua sana majira yamefika, wakaamka wakaanza kuomba ndani ya gereza, wanafungua marango. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha, kabla ya kujacha. Watu wengi wamepigwa, wengi hawasali, wengi wako majumbani wamelala kwa sababu wanahisi Mungu hayuko upande wao. Unaacha ibada kwa sababu ya jaribu. Paulo hakuacha ibada. Ungekuwa wewe umekamatwa, umevuliwa nguo mbele ya watu, kapigwa, katupwa ndani ya gereza, ungeomba usiku? Ungekaa humo na laumu Mungu, unatukana mpaka na Mungu na kufuru. Mungu kama upo, yako wapi matendo yako makuu uliyotuhadisia baba zetu? Kama Gideoni analalamika baada ya kuomba. Saa ya jaribu lako, omba Mungu afunguaye malango ya kutoka kwenye majaribu, atakufungulia mlango. Andika, saa ya majaribu yangu, saa ya shida yako, saa ya jaribu lako, omba Mungu, usizime maombi. Msimzimishe roho. Nafahamu hii ni vita.
Paulo na Sila walipoomba kulitokea nini? Lakini jambo la pili, Bwana akija anakuja na nguvu zake, haji hivi hivi. Yesu akija anakuja na nguvu zake. Roho Mtakatifu akija anakuja na nguvu zake. Kuna watu wana Bwana lakini hawana nguvu. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 42. Petro alikuwa na Bwana kwenye maombi. Saa ya jaribu alichomoa sime. Kuna watu wana Bwana, wana Yesu lakini hawana nguvu. Wana macho ya kuona hawaoni, wana masikio ya kusikia hawasikii, wana mikono ya kushika hawana uwezo wa kushika. Kuna watu wana Yesu lakini hawana nguvu za Yesu. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu. Walikuwa hawana. Unaweza ukawa na nguvu za wokovu tu, huna nguvu za kukabiliana na majaribu. Una nguvu za wokovu, umeokoka, unampenda Yesu, narukaruka pambio, shetani akija unafyata mkia mwenyewe. Leo Bwana hakujaze nguvu, hakujaze nguvu, hakujaze nguvu. Narudia mara ya pili, hakujaze nguvu. Nasema Bwana akujaze nguvu. Nasema leo Bwana ashuke na nguvu zake kwako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Simu isiyo na chaji ni simu, na simu iliyo na chaji ni simu. Tofauti ya simu isiyo na chaji, haina mawasiliano na minara. Simu yenye chaji ina mawasiliano na mnara. Mkristo aliyeokoka ni Mkristo, na Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu ni Mkristo. Tofauti yao, aliye na Roho Mtakatifu ana mawasiliano na Roho Mtakatifu, ana mawasiliano na Mungu, ana mawasiliano na Kristo. Anasema atawafundisha katika yaliyo yangu. Kwa simu yako ikiwa na charge na ina nakalaini. Kwa hiyo uhusiano wetu na makampuni ya simu ni minara. Hawakuuzii, hawajawahi kununulia simu wale. Ili uwasiliane nao lazima uwe na simu yenye chaji. Na jioni ya leo, ili uwasiliane na mbingu, pokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ukikataa Roho Mtakatifu, umekataa network. Nafikiri tofauti yangu mimi na wewe iko hapo. Unayo network? Kuna watu hawana network yoyote. Anaomba basi. Unaweza ukaomba, ukapiga maombi, baada ya maombi ukasema amina. Mpe Mungu nafasi naye aseme na wewe. Simu ukiizima, unapoiwasha inakuambia subiri kidogo. Inaanza kufanyaje? Lakini sio unafika unasema Baba, nafungua rango la mwezi wa tatu, nafungua rango la biashara, nafungua rango la kilimo, nafungua rango la ndoa. Amen. Unaondoka. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi aseme na wewe. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Wakati wanamfanyia ibada Mungu, wanafunga na kuomba, Roho Mtakatifu akashuka katikati yao akawaambia, nitengeeni Barnaba na nani? Na Paulo, nina kazi nao. Ukiwauliza maombi yao, walikuwa hawaombei Barnaba na Paulo.
Lakini kwenye kuomba Bwana akajua katikati ya hawa kuna Barnaba wangu. Maana ya Barnaba, mwana wa faraja. Na jioni ya leo Bwana akuinulie Barnaba wako. Pokea faraja kwenye ndoa yako, pokea faraja kwenye biashara yako. Yuko Barnaba kwa ajili yako, yuko Paulo kwa ajili yako. Sema amina rafiki yangu. Kwa Paulo na Sila walipoomba, kilichotokea, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, kilichotokea, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Jaribu lako sio jaribu la jirani yako, na mlango wako wa kutokea sio mlango wa jirani yako. Mungu wako sio Mungu wa jirani yako, na Mungu wa kuokoa sio Mungu wa jirani yako. Paulo na Sila waliingia kwenye gereza na misingi yao. Hawakuingia na misingi ya watu. Lakini leo kuna watu wanakwenda kwenye ibada kwa sababu kaona mtu anaenda, wakimwambia maji chukua, amina. Kanyaga mafuta, amina. Beba kitambaa, haleluya. Ni msingi wako. Wafungwa hawa ninawapenda sana. Wao hawakushiriki maombi ya Paulo na Sila kwa sababu Mungu wa Paulo na Sila hawamjui. Lakini leo Mkristo anasali, anaenda mpaka na kwa mganga, anaenda kwa wasoma nyota, anaenda kwa wasafisha viganja na miguu. Mkristo huyo huyo unaambiwa Mungu wetu ndiye Mungu, Mungu hapa ndiye Mungu huko kwa kanisani. No, Mungu wa kanisani tofauti na Mungu wao. Nasema Mungu wa kanisani tofauti na Mungu wao. Wafungwa hawakukopi. Na wewe usikopi Mungu wa jirani yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Usituabudu miungu mingine. Unabeba kinyago cha mtu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mzigo wako ni upi? Wafungwa wakashangaa sana. Mijitu imepigwa ina vidonda vya kufa mtu. Alafu inasema Baba asante, wewe ni Mungu hata gerezani, wewe ni Mungu. Watu wana majeraha, damu zinawatoka, wanasema wewe ndiye Baba, hata katika hili Bwana uko pamoja nasi, hata katika pito hili wewe bado ni Ebeneza, hata katika hali hii wewe ni Yehova Shalom. Wakamuishandaraisi, wakamtukuza Mungu kwa majina yake bila kuangalia hali zao. Huo umekula ama ujara, Mungu ni Mungu. Uwe na fedha usiwe na fedha, Mungu ni Mungu. Uwe umeoa ama umeolewa, Mungu ni Mungu. Uwe hujaoa ama hujaolewa, Mungu ni Mungu. Uwe na mali usiwe na mali, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Paulo na Sila katika majela yao walisema wewe ni Bwana. Na wewe jioni ya leo usiangalie hali yako, mtukuze Ebeneza, mtukuze Mungu wa uweza. Mwambie Bwana, hata sasa nakutumainia wewe. Kwa wafungwa wakaangalia, wengine walijua zimewaruka. Vile viboko vya mchana vile vinatia wazimu. Halo. Ukumbuki msalabani, mwizi na mnyang'anyi walimwambiaje Yesu? Mmoja alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu usijishushe bwana, mbona tuletea uchuro hapa? Kampa dirai, kampa makavu. Saa ya jaribu lako kuna watu watakuzomea. Kuna watu watauliza yuko wapi Mungu wako? Kuna watu watasema hana Mungu siku hizi. Nataka nikwambie Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Waache wao waseme, sema sawa sawa na neno la Bwana, niite nami nitakuitikia. Iwe asubuhi ita, iwe jioni ita, uwe gerezani ita, uwe hospitali ita, uwe umekula ita, uwe umelala njaa ita. Yeremia 33, niite nami nitakuitikia. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Washa simu. Unataka mawasiliano, lazima simu. Walipoomba, wafungwa wengine wanaangalia. Siku moja ndugu yangu alikuwa anaoa, ndugu wa damu, yeye imani yake wanakunywa na pombe. Kwa nikahudhuria. Na MC alipogundua kwamba pale kuna na wengine wasiokunywa, akasema leo nasali mwenyewe. Kwa nini? Sababu vinywaji mchanganyiko. Akasema ngoja nisubiri MC anasalije. Akasema, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu unayeinua, wajua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Leo ni harusi na mbele yetu kuna mapochopocho. Kuna vilivyo vyako na visivyo vyako. Vilivyo vyako kavibariki, visivyo vyako kuviangalia kwa macho ya chati. Sasa hakuna aliyesema amina isipokuwa wote tulicheka na kushangilia. Mpigie Bwana Yesu makofi. Akasema vilivyo vyako naomba Baba uvibariki, visivyo vyako viangalie kama vipo. Kwa Yesu wako ni wako. Usilazimishe watu wengine waishi Yesu wako, ishi na Yesu wako wewe. Wakimtaka watakwambia, hawajamtaka usiwalazimishe. Kaa katikati yao. Baba yako ameokoka, mama yako ameokoka, dada zako ameokoka, majirani zako ameokoka, hawajaokoka, hauondoi uhusiano. Lakini unamkuta mwingine mjinga mwenye jaziba anasema napambana na baba yangu Mfilisti, mama yangu Mgirigashi. Anamlaani mama yake. Kwenda zako, omba maombi sawa sawa wewe. Yesu alituokoa tungali wenye dhambi. Bila maombi ya watakatifu wewe usingeokoka. Kuna watu walikuombea ukiwa bado uko baa. Kuna watu walikuombea bado unaenda kwa waganga. Ndio maana leo umeyaacha yote. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Oh. Biblia inasema wafungwa wakawa wanawaangalia. Paulo na Sila wakaendelea na maombi pamoja na macho kuangalia. Kuna watu leo akienda hotelini kula chakula au kwenye restaurant hawezi kuomba. Anaangalia kushoto na kulia kama kuna mtu anamuona, asema Baba bariki chakula. Hana uhakika na Mungu wake. Anaanza kuangalia watu kama wanamuona. Nataka nimuone Yesu. Si ndio bwana? Kwa Yesu aonekane. Narudia, Yesu wako aonekane kwa majirani zako, aonekane kwa wafanyabiashara wenzako. Na mwezi wa tatu ataonekana kwenye duka lako, ataonekana kwenye ndoa yako, ataonekana kazini kwako, ataonekana wakati anakuinua. Watamuona. Nasema tutamuona na watamuona yule waliyemchoma pale msalabani. Kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Wakati gani wa kuinuliwa kwako? Mstari wa 26, Matendo 16. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Hapo ndio kwenye somo. Misingi ya gereza ikatikisika. Unapomtaka Bwana na nguvu zake, unapomtaka Bwana nguvu zake, maana yake unapomuomba Bwana wakati wa jaribu lako, wakati wa mapito yako, wakati wa mahitaji yako, Bwana kabla ya kushughulika, Bwana kabla ya kushughulikia vifungo vya Paulo na Sila, aliachilia upako wa Roho Mtakatifu ukashughulikia misingi iliyosababisha Paulo na Sila wakafungwa. Kabla ya Mungu kushughulikia vifungo, kushughulikia biashara yako, kushughulikia ndoa yako, kushughulikia uchumi wako, kushughulikia huduma yako, Mungu anashughulikia vifungo ama anashughulikia misingi iliyosababisha vifungo vyako vya kiroho, vyako vya kiuchumi. Paulo na Sila hawakutikisika. Kilichotikisika ni misingi. Kwa Roho Mtakatifu anapoachiliwa ndani ya kanisa, anakuja na nguvu zake. Roho Mtakatifu anabeba nguvu. Ndiyo maana Yesu anasema Matendo 1:8, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Paulo na Sila walikuwa ndani ya gereza, wakaomba, Roho Mtakatifu akaja ndani ya gereza. Ile nguvu ikashughulikia nguvu, na leo kuna nguvu inakwenda kushughulikia nguvu iliyokutesa. Kuna nguvu. Kwa siko hapa kwa sababu nataka kuwepo, niko hapa kwa sababu nimezileta nguvu za Yesu Kristo zishughulikie nguvu iliyosababisha ukawa hivyo ulivyo. Kwa leo tutakuwa na vita. Leo tutakuwa na mapambano. Tunakwenda kupambana na kila nguvu inayoshindana na wewe. Kwa kabla Mungu hajashughulikia vifungo, alishughulikia misingi iliyosababisha Paulo na Sila wakatupwa gerezani. Paulo na Sila walitupwa gerezani kwa sababu ya pepo la uaguzi linalotengeneza faida. Kwa kuna watu kwenye biashara, kwenye nafasi, mko gerezani. Kilichosababisha muwekwe gerezani ni misingi. Mlipoenda kwenye ajira, mlipoenda kwenye maeneo, mlipoenda kwenye ndoa, mlipoenda kwenye kilimo, mkaenda na Mungu wenu, Mungu wako na Mungu wao wakafarakana. Kwa sababu hukujua kumtaka Bwana na nguvu zake, wakakutupa gerezani. Wakati Paulo na Sila wamekamatwa, hatuoni wanaomba. Walikuwa wanapigwa, wanasema chukua vyote niachie Yesu, kwa chukua vyote niachie Yesu, teke, chukua vyote niachie Yesu, kichwa. Wakapigwa, wakaingia gerezani na nyimbo. Walipofika kule, tuni ikabadilika. Akasema hapa hakuna atachukua vyote, mwachie Yesu. Hapa tunamtaka Yesu na nguvu zake. Wakasema, Baba, teta na wao waliotuteta, pigana nao wanaopigana nasi, shuka Bwana utuokoe. Bwana akaingia ndani ya gereza akashughulika na aliyewapiga kina Paulo na Sila, anaitwa pepo wa uaguzi.
Paulo hakupigwa na watu. Tumaini lao liliopotea, wale bwana wenye pepo wakawatandika. Wanataka pepo wao. Ugomvi ulio nao ni kwa sababu umeokoka. Vita ulio nayo ni kwa sababu umeokoka. Komaa katika Yesu, unakwenda kushinda. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, ng'ang'ania kwa Yesu. Makofi ya shangwe. Paulo na Sila wakamng'ang'ania Yesu bila kujali kitu chochote. Watu wanawaangalia, wao wanaendelea kuomba. Nawe mama endelea kuomba. Potelea mbali anayekuangalia, potelea mbali anayekusema, potelea mbali anayekubeza. Endelea na Yesu. Tangaza habari njema kwamba Yesu ni Bwana kwenye biashara yako, Yesu ni Bwana kwenye ndoa yako, Yesu ni Bwana kwenye elimu yako, Yesu ni Bwana. Anayeamini aseme amina, Yesu ni Bwana. Watu wanataka uzimike, azimiki mtu. Watu wanataka ufe, hafi mtu. Watu wanataka uachike, achiki mtu. Watu wanataka urudi baa, arudi baa mtu. Watu wanataka uzalilike, hazaliliki. Mwezi wa tatu waliokuzalilisha, mwezi wa pili wataiona heshima yako mwezi wa tatu. Wale waliokudharau Januari yako watakuheshimu mwezi wa tatu. Iko neema naiona juu yako, iko baraka naiona juu yako, uko mlango nauona juu yako. Oh my God, inasema naiona neema juu yako, naiona baraka juu yako, naliona jina lako linainuliwa mwanangu. Nguvu, upako ukashuka ukatikisa misingi. Misingi ya eneo ikitikisika, misingi ya eneo ikibomoka, misingi ya eneo ikiharibiwa, wenye haki wanainua misingi ya Bwana. Misingi ya gereza ikatikisika, sio Paulo. Misingi iliyosababisha wafungwe. Kwa hiyo vifungo vya Paulo na Sila vilikuwa kwenye misingi ya yule pepo wa Thiatira. Kila lango la mji, kila lango la biashara, kila lango la fursa lina misingi yake kiroho. Hivyo ni lazima kuomba purposely kutikisa misingi ya Dar es Salaam. Kama unaitaka Tanzania, tikisa misingi ya Tanzania. Kama unaitaka kuimiliki Mwanza, tikisa misingi ya Mwanza. Itikise. Kwa Paulo na Sila lango lao limefungwa. Misingi ilipotikisika, kilichotokea, hakuna aliyewafungua vifungo Paulo. Kuna mahali malaika anaweka mkono. Kilichotokea, misingi ilipotikisika, ilipoanguka, vifungo vikaanguka. Maana yake nini? Kuna watu tunawekea mikono, tunaomba bila kushughulikia misingi, hakuna kinachotokea. Misingi ya eneo imesimama kwenye agano. Wachaga wana agano, Wapare wana agano, Wahaya wana agano, Wanyakyusa wana agano kule kwenye kabila. Ndio maana Ufunuo 5:9 mpaka 12 Yesu anashughulikia misingi ya kabila. Watu wa kila kabila, watu wa kila kabila, watu wa kila kabila, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, misingi yao lazima iletwe kwa damu ya Yesu, ndipo huyo mtu wa kabila lile atafunguliwa. Ukilidharau kabila lako, ukajifanya alipo wakati lipo, utaimba nyimbo. Asili ya kuzaliwa kwa mtu, aliyezaliwa katika mwili ni mwili, na aliyezaliwa katika roho ni roho. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa katika mwili ni Mhaya, kilichozaliwa katika roho Mhaya aliyeokoka. Basi katika mwili ni Mhaya, katika roho mwana wa Mungu. Nikienda nyumbani baba ananiita mwanangu, nikiingia kanisani Mungu ananiita mwanangu. Kila mtu anaweza kunitumia anavyotaka. Kama sijielewi, baba anaweza kanitumia na Mungu akanitumia kama sijielewi. Lakini nikijielewa natoka kwa baba narudi kwa Mungu. Bwana sifiwe. Misingi ikatikisika, vifungo vya wote, hata watazamaji. Biblia inasema vifungo vya wote. Si kama unaelewa. Aliomba Paulo na Sila wamo kwenye gereza wote na wale watazamaji. Bwana wa Paulo na Sila aliposhuka hakushughulikia Paulo peke yake wala Sila, alishughulikia wote. Baraka za Mungu zitakapokuja kwako zitashughulika na wote wanaokaa nyumbani mwako. Utakaye mtuma wewe atabeba baraka zako. Utakaye muajiri atabeba baraka zako. Nasema utakaye mtuma atabarikiwa kwa sababu yako wewe. Haujasoma Biblia? Potifa akabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakapoifunika biashara yako, hata ulio waajiri, nasema hata ulio waajiri watakaa ndani ya wingu la Roho Mtakatifu, watatembea chini ya wingu la Roho Mtakatifu. Vifungo vya wote. Baba yako, mama yako anakwenda kubarikiwa kwa sababu ya wewe. Hivi Paulo na Sila angekuwa na imani za kihuni kama ya kwako ya ubaguzi, wale wafungwa wangefunguliwa? Unaweza ukakaa na mtu, utasababisha watu wa nyumbani mwako warare bila kukabwa, warare bila kukabwa, warare bila kukabwa. Watoto wako hawatakabwa, mme wako hatakabwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Jamaa mmoja alikuwa amwamini Mungu wa mke wake. Siku moja wakamtembelea, wakampiga kabari. Anaambia mama, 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 niwekee mkono. Mkono upi baba? Bwana yeye, au mpigie nani mchungaji wako kwa haiendi. Kuna siku na sio mbali, ni mwezi wa 3, Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako watampigia simu, wanasema yuko wapi Mungu wa Katunzi? Yuko wapi Mungu wa Mwakasege? Yuko wapi Mungu wa Purimo? Yuko wapi Mungu wa Samba? Yuko wapi Mungu? Yuko wapi? Yule wanayemkataa leo, kesho wanamtaka. Sema amina, Mungu akaonekane. Wale wafungwa, aliyekuwa na pingu, aliyekuwa na mnyororo, Akashangaa umetoka, wakaanza kujiangalia. Paulo na Sila wanaendelea kuimba. Na wenyewe wakajiunga na pambio, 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 na wenyewe wakajiunga na pambio. Na leo kuna watu wataunga pambio utakayoimba, wimbo utakaoimba ndio utakaoimbwa nyumbani, kwenye biashara yako wataimba wimbo wako. Utasikia wote wanasema Bwana asifiwe. Wote wakikuona watasema haleluya. Ukiingia wanasema haleluya, kaingia. Chapa makofi, haleluya. Vifungo vya wote. Na leo nina uhakika, nimemwomba Mungu wiki nzima hii, hakuna kifungo kitakachobaki. Kama uliwekewa kontena njiani, litabebwa kontena na mwenye makontena. Kama uliwekewa jini, jini litaondoka by power, by force. Chochote kilichowekwa njiani, Waamaleki walikaa njiani, wakina Balaam na Baraki walikaa njiani. Israeli walikuwa wanapita wakaroga njia. Bwana asifiwe. Miguu. Kuna watu wana miguu haiendi. Kuna watu wana miguu haiendi. Mwaka huu inaenda. Mwezi wa tatu inaenda. Nitashughulika na miguu. Kuna watu walichukuliwa nyayo, hizo nyayo zako ziwe kama Chumo, ziwe Dar es Salaam, ziwe Tanga, ziwe Sumbawanga, zinarudi, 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 zinarudi. Hiyo miguu yako utakwenda kuiona kwa jina la Yesu. Haujawahi kwenda, utaenda. Kasome habari za kiwete. Alikaa kwenye hekalu lakini aingie hekaluni. Hana miguu. Kiwete. Kwenye biashara kiwete. Sura nzuri uolewi, kiwete. Umesoma kazi hakuna, kiwete. Miguu huna. Una afya lakini usiku haulali, kiwete. Hujawahi kwenda, utaenda. Kuna wadada hamjaolewa, sasa mimi sitakuwa na maombi marefu, ni kushika mkono anameremeta, tunaenda. Hawataki utameremeta, hawataki utameremeta. Wakamshika miguu yule mtu asiyekwenda akaanza kwenda. Vifungo vya wengi wote ndani ya gereza vikafunguka. Tuna maombi bila kushughulikia misingi, matokeo yake tunatembea na watu waliofungwa. Asome habari za Lazaro, Yohana 11:45. Anafufuka, amefungwa sanda. Anasali, anasanda. Anaenda kanisani, anasanda. Yesu akasema, jamani, mfungueni sanda, muache aende zake. Kama miguu yake ilizikwa. Paulo na Sila, vifungo vikafunguliwa. Hatuoni popote anawekewa mikono. Lakini leo nisipoweka mkono, Jumapili haurudi. Kumbe mimi natakiwa nishughulikie misingi, sio kichwa chako. Kichwa kina shida. Akili unayo, sura unayo, mikono unayo, biashara unayo, ila misingi ya pale unapofanyia biashara mbombo afu. Misingi inashughulikiwaje? Andika mambo mawili. Misingi ya kiroho inashughulikiwa ama inabomolewa kwa kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni kutoa tamko. Unaomba, unasema na kubomoa. Wewe Mungu bahari, Mungu Ashtoreshi, na abomoa na miungu yote. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11. Maana yake lazima usimame, ubatilishe na kutengua kile kilichotamkwa kwamba watoto wetu hawatalima. Zaburi 33 10-11. Kuna watu kwa sababu ya misingi Huwezi kuolewa mpaka uende kwenye mbuyu. Huwezi kuzaa mpaka uende kaburini. Huwezi kukubalika mpaka uchinje mbuzi. Sasa Zaburi ya 33:10 inataka mtu wa Mungu kwa jina la Yesu ubatilishe na utengue kile kilichotamkwa kwenye ukoo wenu, kilichosemwa juu yenu. Walisemaje? Watoto wa kike hawawezi kwenda kuolewa mpaka kwanza wazae nyumbani. Ni tamko. Sasa ukishaokoka wewe lazima ulifute hilo ili ukaolewe kabla hujazalia miungu nyumbani. Ukinyamaza ukasema haleluya, utazaa. Ah, mchungaji, haya mambo yako vipi? Kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Yohana 3:6 alisema Yesu mwenyewe. Kuna watu hapa tunavaragizwa na maroho ya makabila yetu. Maroho ya makabila. Unazaliwa kama kabila langu. Na wajanja wajanja tu. Ukienda Kagera unajifunza Wahaya tukoje, unasoma. Ukimwangalia mwanao unaona Mhaya. Unaanza kushughulika na Kagera kabla hujashughulika na mtoto. Unajua huyu mwenyewe huyu typical Nshomile huyu. Nshomile hata kama hajasoma. Sasa unaanza kushughulika na Nshomile. Pepo Nshomile unalitafuta. Kwa nini mkoa ule unaaminika kwenye mambo fulani fulani? Agano, msingi. Kuna mwingine hela ukimpa anafikisha, lakini hawezi kufikisha mwanamke au mwanamume kuliko mtuma mpeleke. Leo tushughulike na misingi. Sijui kama unanielewa. Leo tushughulike na misingi. Sio kashangaa mtu anahubiri na anakunywa. Wewe ukianza kuangalia pombe, shauri yako, pombe wa agano kama wa Nuhu. Umesahau aliyekuwa anakunywa nani? Si Nuhu. Nuhu alikunywa. Aliyelaaniwa, aliyecheka. Nuhu alilaaniwa. Nakuuliza, mzee Nuhu alilaaniwa? Kanywa, mwanae kacheka, kalaaniwa aliyecheka. Kwa nini? Alitakiwa ashughulike na msingi wa ulevi wa baba yake. Yeye akamcheka baba yake. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa unacheka, kumbe watoto wamefungwa na misingi. Unafukuza, toka, mimi mwanangu hawezi kuwa hivi, sawa. Lakini angalia, wa kwanza yeye kubeba mimba. Naongea na kanisa la Bwana Yesu. Naongea na waombaji wanaojielewa. Paulo na Sila walipoomba, misingi iliyosababisha wawe walevi ikatikisika. Leo unapotaka kugusa msingi wa mtu, kuna wengine wananuna, lakini ajiulizi kwa nini hii roho inamwandama, naombe msaada, anatunisha mabega, hataki umwambie kwamba we ni mzinzi. Paulo alipookoka, Matendo ya Mitume sura ya 9, alinyanyuka chini, alikuwa anaona, alikuwa haoni? Alikuwa haoni, alikuwa hajaokoka, alikuwa ameokoka? Alikuwa ameokoka lakini haoni. Mpaka alipowekewa mikono magamba akafanyaje? Na wewe leo nakuwekea mikono magamba yadondoke. Nasema magamba yadondoke. Nasema magamba yadondoke, upate kuona faida juu ya faida. Nani ameshikilia msingi wa biashara yako? Hilo ndio swali. Nani ameshikilia misingi ya ndoa yako? Nani ameshikilia misingi ya uzao wako? Nani ameshikilia misingi ya elimu yako? Nani ameshikilia misingi ya utumishi wako? Biblia inasema Mungu ameweka misingi ili wanadamu wajenge juu yake. Kama hawajajenga juu yake, wamejenga kwa shetani. Leo tunakwenda kubomoa kila msingi ulioshikilia maisha yako, ulioshikilia ndoa yako, ulioshikilia watoto wako. Leo hiyo misingi inakwenda kutikisika. Nimesema la kwanza unatengua, la pili, maana mkunikumbusha. Roho Mtakatifu anasema hujamaliza moja. La kwanza unafuta, unatamka neno, unafuta yale maneno. Tunaelewa napendo? Awe maskini unasema si maskini, awe hivi sitakuwa hivi, awe hivi sitakuwa hivi, unasema kwa maneno. Ukienda Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema ilipokuwa jioni, saa ya kutoa sadaka, kutoa zabihu, Nabii Samueli akamchukua mwana kondoo mchanga.
Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 10 nenda mpaka wa 16 huko. Hapa tunaona sadaka. Kuna watu walitolewa sadaka, wakafungwa kwenye sadaka, wakashikamanishwa kwenye sadaka. Lazima na wao wamtolee Mungu wao sadaka. Samueli anatoa sadaka. Alipotoa sadaka, Mungu alichokifanya, alishuka wakati wa kutoa sadaka, akajifunua kama Ebeneza, Mungu wa msaada. Unakumbuka vizuri? Unakumbuka vizuri? Akashuka kama Mungu wa msaada. Wakati wa Filisti wamechukua mapanga, wakashangaa inapigwa ngurumo toka mbinguni, wanaanza kukimbia. Kilichowakimbiza ni sadaka. Wafalme wa kwanza 18, Elia anatoa sadaka kwenye mlima Karmeli, akajenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka, akatoa sadaka, moto ukashuka, manabii wa Baali wakaanguka. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideoni kuanzia mstari wa 24, alipokwisha mpata Mungu, Mungu akamwambia nenda kwa Yoashi baba yako, ndio kuna msingi. Chukua ng'ombe wa miaka 2, nenda kabomoe madhabahu. Kisha bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Akabeba sadaka, akaenda kubomoa. Nenda Agano Jipya, Yesu Kristo, Yohana 3:16. Mungu alipotaka kubomoa msingi wa shetani, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Yesu anakuja akiwa ni mwanakondoo, sadaka wa Pasaka. Alipotolewa msalabani, damu ilipokwisha kumwagika, Biblia inasema nchi ilitikisika, misingi ilitikisika. Nasema misingi ilitikisika, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Kwa damu ya Yesu ilipokwisha kumwagika, ilitikisa misingi. Kwa leo hii hatuokolewi kwa damu ya mbuzi, hatuokolewi kwa damu ya njiwa, tunaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, tunaiendea damu leo tukiwa tumebeba sadaka. Taka tusali sala hii haraka haraka. Sema, "Ee Bwana Yesu, uweza na nguvu vina wewe Bwana. Siku hii ya leo Bwana natubu, natubia maovu yote walioyatenda wazazi wangu, mababu zangu, mabibi zangu. Naitubia asili ya kwetu ya kuzaliwa. Kwa damu yako Yesu, ninabatilisha kila ungamanisho la kipepo na ikataa miungu ya mababu na mabibi. Leo nayafuta maneno yote ya kimiungu, maneno yote ya kichawi, maneno yote ya kiganga. Ee Bwana Yesu, leo yaondoe kwenye msingi wangu kwa damu ya Yesu. Leo nabatilisha msingi wa uchawi na msingi wa kiganga kwa damu ya Yesu. Kila msingi uliojengwa kinyume toka enzi na enzi, leo na ubomoa kwa damu yako Yesu. Nafuta maneno yote ya kiganga, maneno yote ya kichawi yaliyotamkwa kiroho na kiuchumi, kila mapepo ya uaguzi na utambuzi Leo nayakataa. Misingi yote leo naikataa kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha kwa sadaka walizozitoa. Leo nafuta kila msingi wa Wanyakyusa, wa Marira waliojengewa misingi toka enzi na enzi. Hiyo misingi ya kisurutani leo naibomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kila agano lao. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, umenipa mamlaka, umenipa mamlaka, umenipa mamlaka na uweza na nguvu. Umenipa mamlaka, uweza na nguvu. Baba, katika damu yako Yesu, sai naita nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Bwana, naachilia upako wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Upako uje na moto, moto unaokula vifungo, Holy Ghost fire. Wewe kifungo uliyefunga huyo ndani chini ya roho chafu, naachilia Roho Mtakatifu, naachilia moto wake, na kata vifungo walivyoviweka ndani mwako kwa sadaka. Walichukua kitovu chako ulipozaliwa, wako walioshikiliwa kupitia vitovu. Namuona mmoja kitovu, waliipa miungu ya kwenu nyoka ikara, uko ndani ya nyoka. Wewe msingi wa chura, msingi wa nyoka, naona majoka ya ukoo, naona majoka ya ukoo. Piga kelele popote ulipo, nyoka uliyemeza mtu. Nyoka, nyoka, nyoka ni msingi, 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 nyoka ni msingi. Inua mkono, msingi wa nyoka. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe joka, wewe joka, mwana majoka, wewe joka, mwana majoka, piga kelele. Majoka ya Kisukuma, majoka ya Wahaya, majoka ya Wasukuma, majoka, majoka, piga kelele. Mungu nyoka wa Kigogo. Wewe uliyeshikiliwa kwenye msingi wa nyoka, bado wako watu kadha wa kadha na waona watano. Kwenu kuna nyoka, uamuii nyoka, na kila unapokwenda nyoka na kufata, kila unapokwenda nyoka na kufata, na tumboni mwako kuna nyoka, anakula mayai, anakula watoto, anazunguka. Huyo nyoka anamkamata, huyo nyoka anamkamata. Naachilia moto tumboni mwako, naachilia moto kwenye miguu yako, naachilia moto kwenye kifua chako, naachilia moto kwenye shingo yako, naachilia moto kwenye miguu yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Orabaka, orabaka, naachilia moto, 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 napiga moto kwenye kifua, naachilia moto kwenye tumbo, naachilia moto shoto kulia, naachilia moto kwenye shingo, naachilia moto, naachilia moto kwenye kiuno chako. Wewe joka uliyekaa, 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 uliyekaa. Kwa hiyo mwanamke mekaa kwenye kichwa chake, mekaa kwenye kichwa chake, mekaa kwenye kichwa chake, mekaa kwenye kichwa chake, anachanganyikiwa, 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 shoto kulia kwa moto, anachanganyikiwa, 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 anachanganyikiwa. Mnavuruga akili yake. Leo napiga misingi, misingi ya kimila, na kamata wafu. Inua mikono yako. Wako wafu, wako wafu, wako wafu. Ulikula sadaka za wafu, ulikula zabihu za wafu, ulikula zabihu za wafu. Piga kelele zabihu za wafu, piga kelele zabihu za wafu, Aliyeshikwa na wafu, namuona mtu amezikwa. Walikukamata we mama, walikuzika na watoto wako, walikuzika na mume wako alipokufa, walikuweka kwenye kaburi pamoja naye. Naiona sanda, naiona sanda. Wale walioshikiliwa pale njia panda, wanakulaza usingizi njia panda, akili yake imelala, hawataki usikie neno. Toka sasa, achilia upako wa Roho Mtakatifu, unashuka kwenye nyumba, unashuka kwenye ule mti, mti wa matambiko, mti wa matambiko. Mama yako na mti, bibi yako na mti, napiga mti, mti wa matambiko, mti wa matambiko, mti wa matambiko. Nashughulika na miti ya matambiko, ya matambiko pale Singida, miti ya matambiko pale Dodoma, miti ya masindiko pale Iranga, Iramba, Irangi, Irangi Kondoa. Nashughulika na miti ya matambiko pale Songea, pale Songea, pale Songea, pale Songea, pale Songea, pale Songea. Walikuweka kwenye mti kwa damu ya Yesu, na achilia moto wako Baba, natikisa hiyo miti mikubwa. Naona akina dada, dada walifunika ndoa yako, inachomoka sasa, inachomoka sasa, inachomoka sasa. Yoko dada aliwekwa kwenye chungu, waliweka jina lako kwenye hicho chungu. Nywele za utoto, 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 waliweka kucha yako, waliweka kitovu chako. Iko chungu ya bibi na kiona na kibuyu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka. Inua mikono, inua mikono, watu wamelala. Inua mikono, inua mikono. Baba nashindana, Baba nashindana na wanawake hawa walioshona ilizi kuzuia hawa, nashughulika na madhabahu. Dada huyu alipolala patikiswe, natikisa miungu yote, natikisa miungu ya shangazi yako, naita malaika wa vita, wale wasimamao mbele mshuke ndani ya kusanyiko hili. Vyungu, vyungu, chungu, chungu. Inua mikono yako juu, kila moja mahali ulipo, anza kupasua chungu, pasua viungu vyao, pasua viungu vyao, pasua viungu vyao, na pasua hivyo viungu, na pasua hicho chungu. Walishikilia fedha yako, walishikilia heshima yako, walishikilia siku uliyozaliwa. Pasua hicho chungu. Ramba karaba kaira, yandaraba kairabo. Tunakupasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba naita moto, tikisa Baba, na tikisa mizimu, na tikisa wakuu wa bahari, wanaanza kutikisika wale waliokushikilia. Rakata karaba, rakata karaba, walishika tumbo lako, walishika kifua chako, wamezuia maombi. Leo napiga sasa, piga waliokuzuia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kupiga sasa, pasua mizimu yao, pasua maagano yao, futa misingi yao. Leo tunatikisa, leo tunatikisa mizimu yao, mizimu ya Marira, mizimu ya Wasafa, mizimu ya Wandari. Anza kupiga sasa, piga hiyo misingi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Rakata karabaira, rambata karabaira. Walikutolea kafara, walikutolea kafara, hiyo kafara yao leo inaondoka, leo inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga kafara, napiga kafara, kafara yao, kafara yao, kafara yao leo inaondoka. Oh, msingi, msingi wa nyoka unaondoka, msingi wa nyoka unaondoka, msingi wa chui unaondoka. Pasua misingi yao, piga hiyo misingi, piga hiyo misingi, piga misingi, misingi ya ukoo imekushikilia, misingi ya ukoo imeshikilia maisha yako. Watu hawaombe, watu hawaombe, piga misingi, wamekamata maisha yako. Aliyelala kalala, fyatua sasa, fyatua sasa, fyatua sasa, fyatua sasa, kwa damu ya Yesu tunapiga misingi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi Piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.